Mtazamaji, karibu kwenye Kumbukizi. Kumbukizi ni kipindi maalum kuhusu makala tuliangazia katika mwaka 2016. Tunaangazia makala ambayo tuliyapendelea zaidi, ambayo mtazamaji uliyapendelea zaidi. Karibu, mimi ni Agnes Penda. Mtazamaji, eneo la Samburu ni eneo ambalo wakazi wengi hasa wanafurahikia tamaduni zao, na ndipo Lofty Matambo alitembelea eneo hilo na kutuandalia taarifa kuhusu harusi za Wasamburu na mahari ambayo mtu anafaa kulipa kabla kumuoa mke wa Kisamburu. Hebu tizama.
Hiyo ni signature yake.
Watoto wote ni wangu. Sasa kwa mila ya Kisamburu ni wangu.
Ukitaka kutajirika unaoa demu Kisamburu, hapo ndipo umefika.
Nimefika mimi.
Lakini kabla afike, huna budi kumvutia na rindimo za kitamaduni. Utupilie mbali mambo leo, ugaramike ili uweze kulifikia ua la waridi kutoka kwa jamii ya Wasamburu, mojawapo ya jamii zinazoendelea kushikilia kiki, mila na tamaduni zao. Fahari ya binti Msamburu, fahari ya jinsi anavyomhangaisha bwanake mtarajiwa, kujitolea kwake na kusalimu amri za kitamaduni kukionyesha upendo wa dhati kwa kipenzi chake. Na safari hiyo ya kumuoa binti huyo ya siku 3 inaanza leo. Hii hapa ndo hatua ya kwanza ya kichwa kupakwa rangi. Nami kama unionavyo nimejifunga kibwebwe ili nifanane nao nikuletee uhondo kamili. Mwendo wa saa 9 alasiri, kila mpango ushwari. Safari ya takriban kilomita 50 kwa miguu inaanza. Bwana harusi Steve Lelegwe ameyavulia nguo, atayaoga. Wa kumtia shime ni makumi ya mashababu ya Kimoran pamoja na msimamizi wake Lemlen Solomon. Ng'ombe 7 na kondoo mmoja wakaufungue mlango wa manyata ya mama mkwe. Ni mwiko kutumia usafiri wa kisasa. Katika kila hatua zote hizi Steve anaonekana kuwa mchangamfu na mwenye nguvu hata zaidi. Ama kweli kipenda roho ni dawa. Mimi na mpiga picha wangu Waweru Murage tulijizatiti kuikanyaga kila hatua ya msafara hadi milima ya Ngari. Baada ya mwendo wa kama kilomita 30 hivi, msafara ulivuta pumzi. Hapa Moran wakaitumia fursa hiyo kuvuta tumbaku pia, labda ili kupandisha mori hata zaidi kwa ajili ya kipande cha safari kilichosalia. Mifugo pia wakapata wasaa wa kupumua. Wakati huo huo, akina mama katika kijiji cha Morijoi wako mbioni kulifanyia nakshi za mwisho vazi la biharusi kwa kulitia shanga za rangi za Kisamburu. Ni vazi spesheli la mseto wa ngozi za kondoo na ng'ombe. Punde msafara unawadia saa thenashara unusu jioni, giza tayari linabisha hodi. Msafara unaonekana kuwa hoi kwa uchovu, haswa bwana harusi ambaye amejawa na shauku kiasi cha kushindwa kuimba. Lakini hakuna kitakachoendelea hadi ng'ombe walioletwa waruhusiwe kuingia zizini. Ni dhambi na makosa makubwa ng'ombe wa mahari kuingia zizini kabla ya wale wa wenye boma kutoka malishoni. Steve na msimamizi wake watalazimika kuvivua viatu vilivyoundwa kwa ngozi ya kondoo, wavisalimishe kwa akina mama pamoja na fimbo zao za kutembelea. Sababu kuu ya kufanya hivi ikiwa ni kwamba mume asiweze kwenda mbali na mkewe hadi atakapoondoka naye. Mambo haya. Manyata wanaoingia ni ya mama mkwe. Biharusi Beatrice Maseina Letiwa tayari ako ndani akiwasubiri madume. Akina mama watawabariki kwa kuwanyunyizia maziwa ya ng'ombe miguuni, kisha wawapatie wosia. Ni kibarua, lakini kwake Steve si kitu.
Unaweza kutembea kilomita kama 40 ama zaidi ndio ufike kwa manyata ya msichana.
Ni usiku huu huu wa kwanza ambapo akina mama watakitengeneza kijumba hiki kwa ustadi wa hali ya juu, kijumba maarufu kama White House kwa Kisamburu Nkaji na Ibor, ambacho kitatumika siku ya pili na ya tatu kuianza fungati ya maharusi papa hapa kwa baba mkwe kabla ya bwana kuondoka na mkewe.
Urembo, ulimbwende na mali.
Fijo na nderemo vitaendelea usiku kucha hadi siku ya pili ndipo mke apatikane.
Katika taarifa ifuatayo, mwanahabari Elvis Kosgei alituandalia taarifa kuhusu mwanamke wa asili ya Kibrazil ambaye amekuwa nchini kwa zaidi ya miaka 40 bila kurejea kwao. Mwanamke huyu alikuwa katika hali mbaya ya kiafya na baada ya taarifa hiyo kwenda hewani, basi alipata kusaidika.
Taratibu chungu anatambaa kwenye kiporo hiki cha jana ambacho kitaliwa kwa mboga hizi zilizokotwa njiani.
Hivi nakula ugali.
Bi huyu Maria Antonio Barbosa dos Santos au kipenda Brazil. Ndio maisha haya ya Mungu, au tuseme aijambo ya Kiswahili. Kwa karibu utagundua jinsi mikunjo na mapeto yalivyouchokoza uso wake usokuwa na hatia na kuupoteza uzuri wa ujana wake. Ukutani pametundikwa picha hizi zinazompa kumbukizi ya familia yake iliyopo kule Penedo, Brazil, miaka 66 iliyopita. Kipindi kile akiwa msichana sheshe,
Msichana kadogo hivi, mtoto ya menyewe. Msichana kadogo hivi.
Ulikuwa na miaka ngapi?
Nilikuwa na miaka 19.
Ambapo amedai urembo huo ulimpa mvuto mbele wa wavulana waliovunja shingo kila walipopishana naye njiani. Ila hayo ni ya jana. Leo maskini yuko katika taifa geni, kafungiwa katika ngome ya nafsi yake mwenyewe. Maskini hana afya nzuri, umaskini umepiga hema hapa. Anameza mate machungu, kisha anatupa kisa chake.
Nakuja na msungu German, ukuwa na watoto wanne, mapacha wawili na hizi mapacha ukuwa na miezi 2.
Baada ya kutofautiana na Mjerumani kufuatia kile anachokitaja kuwa aliteswa kwa kumtumia kama yaya, moyo wake uliota mapenzi na huyu bwana ambaye alikuwa kijakazi wa yule Mjerumani. Maria anadai huyu bwana alimtaka aingie kwenye gereza liitwalo ndoa ili awe mwokozi wake.
Sisi nafanya 75, 76, msungu anaanza kuchapa chapa mimi.
Wakatia hili na lile ili kucheza karata ya maisha na kutorokea Kawangware, Nairobi. Baadaye kufanikiwa kupata watoto wawili miaka 40 iliyopita. Licha ya kudungiwa shindano ya kudhibiti uzazi na bwenyenye yule, ila mtoto mmoja alifariki kutokana na mazingira tatanishi walimokuwa akiishi.
Sasa anafukuza mzee yangu kwa kazi. Kufukuza mzee yangu kwa kazi, mimi nafanya nini? Mimi nafuata.
Baadaye wakaugura mji wa Nairobi mwaka 2000, wakahamia hapa Kongoni, Likuyani, kaunti ya Kakamega. Mumewe alipogundua na virusi vya ukimwi, akapata kiharusi yani stroke, ambao umefanya mwili wake kupooza hadi leo.
Waluya, ndugu yake anakufa na ukimwi na yeye anachukua bibi yake.
Baada ya kugundua ana virusi vya HIV, ugonjwa wa kisukari, vidonda vya tumbo na ugonjwa wa tumbo unaotishia kuvunja miguu yake, Maria aliamua kujipa faraja ya nafsi.
Najikuna hii laini yote, najikuna, najikuna. Kama ndani ikuna kitonda bado.
Alikadhalika ugonjwa wa tumbo uliotoa mara na utumbo wote nje. Vilevile tulifanikiwa kumpata mtoto huyu wao wa kipekee, Christine Matia, mwenye umri wa miaka 38, akichapa vibarua mashambani mwa watu ili kuwapalishe watoto wake 5 pamoja na wazazi wake hawa wagonjwa.
Kama anaweza msaidia ni vizuri apone. At least najaribu kutafuta pesa wenye watasurvive hata kama ni madawa na machakula.
Aidha, Christine anadai waume wa watoto wake walimtoroka kutokana na hali yake. Pengine ni muhimu kutaja kwamba Maria Antonia Barbosa dos Santos amejaribu kutafuta usaidizi kutoka kwa balozi ya Brazil bila mafanikio yoyote.
Yenye ningesema ni kwamba sisi kama majirani na pia watu wa hii Kongoni, kama tunaweza, kama tutapata, tutaweza kuwasaidia ili wapate usaidizi, si kwa pesa peke yake, hata kama ni kwa chakula waweze kuwaletea, kwa sababu wako na shida hasa ya chakula, hawajiwezi.
Huku akizungumza kwa lugha yake ya Brazil, Maria ana ombi moja tu kwa serikali ya Brazil, kwamba wamsaidie kumuunganisha na wazazi wake iwapo wapo hai.
Fazer para voltar no Brasil, para olhar minha família como está bom no Brasil. Eu quero chegar no Brasil, mas eu quero voltar para aqui, porque aqui.
Wanasema kwamba jitihada iondoi kudura, na kwa kuwa Mwenyezi Mungu hamtupi mja wake, basi familia hii ina matumaini makubwa kwamba itafika siku njema ambapo mambo yatawatengenea na kupata usaidizi kutoka kwa wadau wanaohusika. Elvis Kosgei katika eneo la Kongoni, kaunti ya Kakamega.
Je, mtazamaji, unadhani kwamba matumizi ya baiskeli yanaweza kupunguza mimba za mapema kwa watoto wa shule? Mwanahabari Mashirima Kapombe alikuwa katika maeneo ya Kakamega na kutuandalia taarifa ambayo ilionyesha jinsi kutolewa kwa baiskeli kwa wasichana wa shule kunaweza kuwasaidia kuepukana na majanga kama hayo.
Mwendo wa saa 12 asubuhi, wanafunzi wa shule ya upili ya Friends Mahanga wanaanza kuwasili shuleni wakiwa kwenye baiskeli zao ambazo zimeipa sifa shule hii.
Zimepromote sana shule yetu. Kwa leo nikitembea kule, wakiona baiskeli wanasema hizi baiskeli ni za Mahanga K, tupeleke watoto wetu kule.
Lakini sio sifa tu wanayojivunia hapa. Wanafunzi kutoka familia zisizojiweza, waliodhulumiwa na waliopachikwa mimba za mapema wamefaidi zaidi kwa msaada huu wa baiskeli.
They were motivated to get the bicycles because now they will be able to attend to the babies even after delivery and also come to school on time.
Wanafunzi wengi hapa hutembea takriban kilomita 5 hadi 8 kila asubuhi na jioni kufanikisha ndoto ya elimu. Kutokana na hilo, baadhi ya wanaume huona fursa ya kuchovya asali ikiwa bado kwenye mzinga.
Vile nilikuwa natoka nyumbani, sasa tulikuwa tunakutana na yeye na hiyo pikipiki, ananileta mpaka hapa shule.
Alikuwa akinisindikisha akiniambia maneno ingine mzuri mzuri tu. Sasa alikuwa ananiambia hivyo, mimi nikasema siwezi kumwacha kwa sababu alikuwa ananipatia ngeli.
Wanafunzi nao hunaswa na mtego wa mapenzi wa wanabodaboda na hata wanafunzi wenzao, lakini wanabodaboda wanajitetea dhidi ya madai hayo.
Pepa mwanafunzi, elimishe yeye asome, kesho ndiye yeye ndiye atakusaidia. Pia yeye bado ataambia watoto yako ni iko hivi iko na hivi, soma. Baba yako ndio alikuwa ananibeba ama mimi nilikuwa nakubeba, ni sawa tu, bado sasa atakuwa anakuelimisha.
Mbali na wanafunzi kusalia shuleni, wasimamizi wa shule wanasema baiskeli zimewapa wasichana moyo wa kujistawisha na kuimarisha matokeo yao kwenye mitihani.
Haya ni wengi sana wananisumbua, unajua natoka mbali, sasa unawapata kwa njia na kusumbua, lakini saa hii hakuna mwenye ananisumbua, juu hata nikiwapata kwa njia mimi nitawapita straight kaa nimeenda.
Kufikia sasa, baiskeli 917 zimetolewa kwa shule 7 katika kaunti ya Kakamega kupitia shirika la World Bicycle Relief kwa ushirikiano na World Vision. Wavulana hupata asilimia 30 ya baiskeli hizo huku wasichana wakipokea asilimia 70.
In a household where there are two students, a boy and a girl, the boy will wake up in the morning, get ready for school and come to school. But the girl will have to do some few chores at home so that she follows the boy to school.
Na huku maisha ya mtoto wa kike yakiimarishwa, wavulana pia hujifunza jinsi ya kuwatunza wasichana.
We even tell the boys that whenever there is a girl who is coming the same direction as them, they are supposed to carry the girls to the school.
Msichana mmoja akimbeba mwenzake, wenyewe wanasema inawafanya wanaume kuogopa kuwatongoza, na huko kusafiri kimakundi kinawazuia kupata mimba za mapema na kuwasaidia kubakia shuleni. Mashirima Kapombe, KTN News, Mahanga katika kaunti ya Kakamega.
Katika pilka pilka zetu za kukusanya habari, baadhi yetu tuliweza kuzuru mataifa mengine, hasa mataifa jirani. Mwanahabari Francis Chalaki alikuwa katika eneo la Zanzibar alikotuandalia taarifa kuhusu jamaa mmoja anayewakaribisha watalii katika njia ya kipekee. Tizama taarifa hii ya kuchangamsha.
Unapofika kisiwani Zanzibar, hasa katika shamba hili patulivu, lakini kitovuni mwake ipo mbiu ambayo ikilia, waliofika kujionea mengi shambani lazima wakimbilie hapa.
Okay. Natoka sisi sasa.
Ni sauti yake Mr. Butterfly akimiliki eneo. Mtazame jinsi anavyokwea mnazi.
Halo! Halo mzungu.
Kwa madaa yake anaamua kuvuta pumzi katikati, lakini akiwa na matumbuizo ya aina yake kwa watalii.
Say ndizi. Where you come from? Where you come from? Where you come from? Where you come from? Where you come from?
Chini ya dakika moja amekwisha fika kileleni, kisha sarakasi yaishi hapo. Anaposhuka kwa umbali huenda ukadhani nyani au tumbili nini. Mr. Butterfly atakapofika karibu, mizengo itaambatana na wimbo unaofahamu sana kama tumbuizo.
Butterfly inakwenda na Pemba bwana. Ah, itarudi na Pemba na Dar es Salaam inakwenda. Hello. Jambo. Jambo bwana. Habari gani? Nzuri sana.
Kisha kitakachofuata. Lakini je, Mr. Butterfly ndio nani na alitokea wapi?
Nilivyoanza hasa kiukwezi 74. Naona wakati niko mdogo, hiyo nimeanza kwa kujifundisha fundisha tu. Naona
Akiwa na zaidi ya tajriba ya zaidi ya miaka 30, anasema aliyemfunza kazi hii alikuwa ni baba mzazi na wajomba wake. Miaka mitatu baada ya kufunzwa, alikuwa na uwezo wa kukwea mnazi kati ya mara 200 hadi 300 kwa siku. Ndipo akajihisi mume nguvuze aende akajitafutie riziki. Ni ngapi anayoipata?
maana pana siri kidogo hapo. Hapo pana siri.
Hapa amesifika sana, ndiposa kila mtalii anayezuru Zanzibar lazima afike hapa na kuondoka na bumbuazi.
It's crazy. It's good. It's good to watch. I mean, yeah, he climbs up the tree, sings. It's funny. It's good. And then you get to have some fresh coconut, so it's nice.
Unapotembelea Zanzibar, hakikisha umeyaona kwa macho, manake kwa Mr. Butterfly yapo mengi tu, ikiwemo
Mtazamaji, runinga ya KTN News ilikuwa ya kwanza kuangazia taarifa kuhusu watoto kutoka eneo la Wajir walio na ugonjwa wa ngozi. Hebu tazame taarifa hiyo na jinsi watoto hao walivyoweza kusaidika hatimaye. Miski Bule hataki tena kuonekana hasa na watu asiowajua. Juhudi za kumtaka tuonyeshe angalau mikono yake na miguu ziligonga mwamba. Miski ni mmoja wa watoto kutoka kaunti ya Wajir waliokumbwa na maradhi ya ngozi yanayotatanisha. Hapa Miski yupo Nairobi kwa matibabu. Ameanza matibabu hayo katika hospitali kuu ya Kenyatta baada ya kaunti hiyo na wafadhili kumleta hapa. Kulingana na mamake, hivi ndivyo Miski alivyozaliwa.
Hiyo siku amezaliwa ni red yeye mzima, baadaye alafu hii ngozi amepanda.
Alizaliwa na mwenzake pacha aliyekuwa na hali hii ya ngozi, lakini alifariki akiwa na umri wa miaka 2 tu. Baada ya mamake kujaribu kuwatafutia matibabu kwa muda na hatimaye kuvunjika moyo.
Nimepeleka hospitali Kenyatta, nimelalisha mwaka moja, alafu nimerudi nyumbani.
Hakuna mtu ambaye encourage hivyo kumwambia, oh, hii ugonjwa ni kitu ambaye inawezaisha kuja mpeleke, ama hakuna support yote ambaye ipata.
Aweze kupeleka mtoto wake hospitali.
Lakini wiki hii ana matumaini ya kupata nafuu baada ya kupewa dawa na mafuta. Tayari ngozi yake imeonekana heri kuliko ilivyokuwa awali. Lakini hali ni mbaya zaidi kwa wenzake zaidi ya 8 katika kaunti ya Wajir waliozaliwa na ugonjwa huu wa kukauka na kubambuka ngozi wakati wote.
Most of the time hao watoto wanakuanga very uncomfortable in Wajir County just because you are in that situation of ours, because Wajir unajua kunakuanga na joto sana. So huwa wanasikia joto sana na wanasikia kujikuna kuna.
Is more of aesthetic, or rather the appearance that's distorted. So what usually happens is the skin cracks and the child will be predisposed to secondary bacterial infection.
Mama Olei ana watoto wawili walioko katika hali hii, Abdia Hassan wa umri wa miezi 9 tu na kakake wa umri wa miaka 4 Abdurrahman wameathirika pakubwa. Abshir Salat anadaiwa kuwa katika hali mbaya zaidi ya wote. Ni mvulana wa umri wa miaka 10. Anadaiwa kuwa hali hiyo ndio ilisababisha yeye kutoweza kutembea baada ya kukosa ujasiri kutokana na alivyotengwa. Hali ya ukosefu wa fedha umewazuia wengi kutafuta matibabu kwa wana wao. Ni ugonjwa ambao umesababisha unyanyapaa dhidi ya watoto waliozaliwa nao katika jamii ya Wajir. Wengi wamekosa kwenda shuleni.
Wote hakuna mmoja kati yao amewahi enda shule. Na ukiuliza mama anasema naogopa watoto, mtoto wangu anatukanwa. Kwanza kama wale wengine wote anasema hata wajai toka kwa plot yao. Hawatumi duka, hawezi akapelekwa duksi.
Ingawa hajasemekana ni hali tu ya ngozi na wala si ugonjwa, picha za watoto hao ni za kutamausha. Huku mikakati ya kuwatibu watoto hao ikipangwa, naarifiwa ni watoto wengi zaidi katika kaunti hii wanaougua ugonjwa wa ngozi na hata wanaozaliwa pia wakionyesha dalili. Kaunti ya Lamu ni kaunti iliyokumbwa na matatizo hasa kuhusiana na ugaidi ambayo alifanya kaunti hiyo kupoteza watalii wengi. Lakini katika makala yafuatayo ya Hussein Mohamed tunaangazia jinsi kaunti hiyo inavyojiinua tena katika masuala hayo ya kitalii. Baada ya miaka 5 ambayo ilionekana kuwa migumu kwa kisiwa cha Lamu, baada ya baadhi ya mataifa kutoa tahadhari ya usafiri kwa wananchi wao, sasa mji wa Lamu umeinuka tena. Hii ni baada ya kufanikiwa kwa tamasha 16 ya utamaduni mjini humo. Tamasha hiyo iliwaleta pamoja watu kutoka matabaka mbalimbali na hasa watu kutoka visiwa vya Lamu walionyesha tamaduni zao kupitia ngoma na michezo ya kila aina, kando na vyakula vilivyoandaliwa. Kabla marufuku hayo, Lamu imekuwa ikionyesha watalii wa kigeni na wa humu nchini tamaduni zao kupitia tamasha hii. Lamu ambayo imehesabiwa kuwa turathi ya kitaifa na iliyotajwa na shirika la UNESCO kama kivutio, ni mojawapo wa visiwa vya kale zaidi ulimwenguni. Lamu ikiwavutia watalii katika eneo hili. Ingawaje ni kivutio kikuu, Lamu imepata pigo kufuatia misururu ya visa vya ugaidi, ikiwemo kutekwa nyara kwa watalii, jambo lilofanya baadhi ya mataifa kuwakataza watu wao kufika Lamu.
Already we are seeing that we've had significant numbers of visitors coming into Lamu, and most importantly, we are also seeing tourists making their way back to Lamu.
All of the people of Lamu for what has been really a very warm and wonderful welcome. It's wonderful to be back here. It is such a beautiful part of Kenya. You have such extraordinary islands, the mainland, everything, and particularly the people of Lamu.
Balozi wa Marekani nchini Robert Godec ni miongoni mwa wageni mashuhuri waliofika Lamu kwa sherehe hizo, hivyo basi kuwapa matumaini wenyeji kwamba utalii utafufuka katika kisiwa hiki. Makala hayo yanatufikisha mwisho wa awamu hii ya kumbukizi mwaka 2016. Tunaendelea kukupatia taarifa zaidi za yaliyotendeka katika mwaka huu hadi tutakapofunga mwaka 2016. Kwa heri, mimi ni Agnes Penda.